Mashujaa wa kampeni huru ya kupambana na ukatili inayokwenda kwa jina la Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii Tanzania, SMAUJATA mkoa wa Dar es Salaam, wameshiriki vyema katika uzinduzi wa kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia uliofanyika katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam. Tukio hilo ambalo mgeni rasmi alikuwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, lilihudhuriwa na wadau mbalimbali zikiwemo asasi za kiserikali na zisizo za kiserikali pamoja na makundi mbalimbali ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Uzinduzi wa kampeni hiyo ulitanguliwa na maandamano yaliyoanzia katika kanisa la St. Peters lililopo Mbuyuni hadi viwanja vya Leaders, ambapo hotuba mbalimbali kutoka kwa wadau wa mapambano ya ukatili nchini zilitolewa sambamba na burudani kibao. Akizungumza katika uzinduzi huo, mbali na mambo mengine, Waziri Gwajima aliitaka jamii kushirikiana katika kupambana na vitendo vya kikatili, huku akieleza kuwa kwa jinsi wizara yake ilivyojipanga, ukatili utafute pa kutokea, kwani hauna nafasi tena katika ardhi ya Tanzania. Amesema kutokana na nguvu inayoonyeshwa na wadau mbalimbali wakiwemo SMAUJATA katika kupambana na ukatili, ni imani yake kwamba vitendo hivyo vitapungua kwa asilimia kubwa kama sio kuishia kabisa. Aidha, Waziri Gwajima amezitaka asasi za kijamii kuunganisha nguvu na SMAUJATA katika jitihada za kutokomeza vitendo vya kikatili, huku akimtaja mwenyekiti wa kampeni hiyo huru Sospeter Bulugu kuwa kiongozi shupavu na kwamba ana imani yeye na mashujaa walioko nchi nzima wataweka historia katika vita dhidi ya ukatili. Naye Sospeter alipopewa nafasi ya kuzungumza, aliitambulisha rasmi SMAUJATA kwa wasioijua, lakini akaomba ushirikiano kutoka kwa wadau mbalimbali wa vita dhidi ya ukatili, huku akimtaka kila mwananchi kuwa sehemu ya kampeni hiyo.
SMAUJATA, wewe ni shujaa. WiLDAF oye!
Kila uhai.
Nikiripoti kutoka Leaders Club Kinondoni jijini Dar es Salaam, mimi ni Amran Shekoloa wa Sheko TV Online.